Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wazalishaji wadogo wa unga wa mahindi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wanatarajia kupandisha bei ya unga wa mahindi kufuatia shirika la umeme nchini TANESCO kupandisha bei ya umeme kuanzia mwezi huu. Akiongea leo na Kurasa, mmoja wa wazalishaji hao katika mtaa wa Tandale, Bwana Ian Bryson Maliki amesema watalazimika kupandisha bei ya unga wa mahindi kutoka shilingi 22,500 hadi kufikia shilingi 24,000 kwa kilo 25 za unga huo.
Mwaka jana tulikuwa tunanunua umeme wa shilingi 500,000, tulikuwa tunapata unit 1854. Lakini kuingia mwaka huu 2014 umeme wa shilingi 500,000 tunapata unit 1339, ambapo tofauti yake ni kama unit 515 ambazo tunazikosa sasa hivi. Mwaka jana tulikuwa tunauza kiroba cha kilo 25 cha sembe kwa shilingi 22,500. Sasa kwa sasa hivi inabidi tuangalie namna gani tena tutakapoongeza kutoka 22,500 mpaka 24 ili tuweze kwenda sambamba na ili ongezeko la umeme.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini Tanzania TPA imefanya mabadiliko ya ajira kwa ngazi za wakurugenzi wa mamlaka hiyo ambao hivi sasa ajira zao zilikuwa na mkataba wa miaka mitano mitano. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka hiyo Profesa Joseph Msambichaka amesema hayo leo jijini Dar es Salaam sambamba na kutangaza uteuzi wa baadhi ya nyadhifa za juu katika mamlaka hiyo ambao nafasi zao zilikuwa wazi.
Wale ambao uteuzi wao unaanza mara moja ni naibu mkurugenzi mkuu miundombinu Engineer Alois Matei, meneja wa bandari Bwana Awadhi Masawe, mkurugenzi wa rasilimali watu Bwana Peter Gawile, mkurugenzi wa uhandisi Mhandisi William Sheila Elias, mkurugenzi wa TEHAMA Bwana Fares Magesa, mkurugenzi wa utekelezaji Bwana Hebel Muhanga.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Upatikanaji wa samaki katika soko la feri jijini Dar es Salaam nchini Tanzania umezorota kufuatia upepo mkali unaovuma katika bahari ya Hindi, hali inayopelekea bei ya samaki aina ya vibua kupanda kutoka shilingi 70,000 hadi kufikia shilingi 120,000 kwa ndoo ya lita 20, huku dagaa ukipanda kutoka shilingi 17,000 hadi kufikia shilingi 70,000 kwa ndoo. Kurasa imeshuhudia idadi kubwa ya wachuuzi wa samaki wakisubiri kwa zaidi ya saa 4, huku wavuvi katika soko hilo wakiwa hawachukui tahadhari yoyote licha ya mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kutangaza kuongezeka kwa upepo huo.
Sasa tunajiandaa na hali hivyo hivyo ilivyo, tunakubaliana na hali kwa sababu sio amri yetu sisi, ni amri ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunakwenda hivyo hivyo kiwenyewe kiubishi ubishi, na unaweza kwenda hivyo hivyo kiubishi ubishi lakini ukafanikiwa. Kwa sababu ukisema nikae utakaa mpaka lini? Na wewe watu mna familia zinategemea, pengine wengine wanaishi majumba ya kupanga, unahitaji ulipe kodi ya nyumba.
Vyombo vinaharibika ni ile kutokana na upepo mkali. Kwa hiyo maji yanakuwa yanaingia ndani, vyombo vingine vinakuwa vinafikia hatua kuzama, vingine vinapasuka kabisa baada ya kugonga miamba kutokana na upepo mkali. Umeona samaki wanakuwa wako wengi. Kwa hiyo sasa hivi yani kuhusu upatikanaji wa samaki umekuwa mdogo.
Wakati huo huo, kampuni ya simu za mkononi ya Tigo leo imekabidhi zawadi ya fedha taslimu zenye thamani ya shilingi milioni 160 kwa washindi 375 wa promotion ya Shinda unapocheza na kitita cha Tigo Pesa.
Washindi wa milioni 10, kuna wanafunzi kama wawili, kuna mama wanaofanya kazi, mama mtu mzima wa miaka kama 57, kuna dada ambaye ndio kwanza alikuwa anataka kuingia chuoni, kwa hiyo sasa amepata ada ya kuweza kuingia chuoni. Kwa hiyo tumeweza kujitahidi kusaidia watu wa aina mbalimbali.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.